Tumerudi hapa baada ya dakika fupi, dakika ikiwa ni 39 hivi sasa baada ya saa 11 za jioni. Sisi ndio wazee wa hatuchezi na hilo swala liko wazi na linafahamika. Kwa hiyo tukiamua kwamba tusimamie kwenye hatuchezi kwa hali yoyote ile, kinachotokea kwamba hatuchezi.
Wazee wa Nongwa.
Nikasema ngoja tutaangazia hapa kidogo taarifa ya kimichezo, na hii tutaangazia taarifa ya Simba Sports Club kuelekea kwenye mchezo wa dabi wa Machi Mosi. Kwa hiyo tangazia hapa kutokana na kile kinachosemekana, yawezekana pia kikatafutwa sababu ama kikageuzwa sababu ya kuto kuwepo kwa mchezo huo. Akasema kwamba ijapokuwa ndugu zangu nyie ni Man U na Arsenal, lakini sio mbaya Man U na Arsenal. Uzuri ndugu yangu hapa wewe wasema hapa Bongo ni siasa. Kwa hiyo kwa Bongo mpira Bongo hautaki sababu umejaa siasa hizi.
Politics.
Ila wewe ndugu yangu hapa mpira Bongo upo na timu yako pendwa kabisa.
Hapo uko nayo.
Nipo naye nani?
Wanaitwa wazee wa Kuala Lumpur Malaysia.
Hawa hapa. Sasa bwana, sakata la uwanja Simba baada ya uwanja sasa nisemeje yani si jamani. Uongozi wa klabu ya Simba umeandikia barua Tanzania Premier League Board TPLB ukitaka ufafanuzi kuhusu mchakato wa kuhamisha uwanja wa mechi kutoka Benjamin Mkapa Stadium kwenda Amaan Complex visiwani kule. Katika barua hiyo Simba imehoji kwa nini taarifa ya uhamisho wa uwanja ilitangazwa kwanza na afisa habari wa Yanga Ally Kamwe Februari 15, 2026 kabla ya TPLB kutoa taarifa rasmi Februari 16, 2026. Kwa Simba inataka kujua kwamba kulikuwa kuna nini kimeendelea hapa kati ya Ahmed Ally na TPLB.
Yaani wametumia siku 3 kufikiria. Wametumia siku 3 kufikiria hilo jambo.
Moja,
Wao barua imetoa lini?
Ahmed Ally ametangaza tarehe 15. TPLB hao wamekuja kutangaza tarehe 16.
Tarehe 16. Simba wametoa taarifa lini?
Simba taarifa ndio wameitoa hapo.
Ya barua. Leo.
Na ndio nimeleta hapa.
Kwa hiyo nimekuambia wametumia siku 3 kufikiria.
Yaani kwanza alikuwa anawaza kwamba hivi tukubali uwanja au tukatae, tukubali au tukatae.
Kwa yaani sababu waliokuja nayo wamekaa.
Kwa sababu subiri sasa, sababu moja hapo ndio
Yaani ushakujaribu kuelewa ni kwamba
Mwenyeji si Yanga.
hiyo.
sababu moja.
Aidha Simba imeitaka TPLB kueleza ni kanuni ipi imetumika kuhamisha uwanja huo, ikieleza kuwa kwa mujibu wa kanuni za ligi taarifa ya kuhamisha mechi inapaswa kutolewa angalau siku 21 kabla ya tarehe ya mchezo husika.
Ya pili,
Kwa maana hiyo, kama siku 21, kama kanuni ndio inasema hivyo siku 21, maana yake TPLB amekuja kutangaza tarehe 16 na mechi ni tarehe 1, maana yake hizo siku 21 zitakamilika. Unakumbuka wakati tunazungumza kabla tujatoka na kuja hapa, na tulikuwa hatujakuja kabisa hata imani tulikuwa tuko nayo, lakini nilikuwa tunaongea hapa na mzee Nathaniel wa Yanga kwamba tutatafuta sababu nyingine ili mradi tusicheze.
yaani kwa Mimi
Yani tutatafuta sababu nyingine ili mradi tusicheze.
nachojiuliza
Kwa hiyo yawezekana pia sasa wazee kutafuta sababu ikawa imepatikana sababu. Kwa nini Ally Kamwe aanze kutangaza? Yaani kwa nini msemaji wa Yanga aanze kutangaza mabadiliko ya uwanja kabla wahusika hawajatangaza ama hawajasema kwamba uwanja?
ya kwa wataka wajibu hilo swali.
Yes. Swali la kwanza.
Sio kwamba hawataki uwanja.
Simba ataweza pata jibu la kwanza. Kwa nini taarifa ya kubadilishwa kwa mchezo ianze kutolewa kuripotiwa na msemaji wa Yanga kabla ya wahusika? Hicho cha kwanza. Cha pili kwamba inakuwaje mabadiliko yaje yafanyike juzi hapa ya kubadilisha uwanja, na wakati huo kikanuni uwanja ubadilishwe siku 21.
Cha pili, mabadiliko, kwani kuna taarifa yote ya TPLB kuhusu uwanja? Kuna taarifa ya nyuma ya TPLB ya kutangaza uwanja utachezwa wapi? Kuna mtu alitangaza uwanja.
Inafahamika uwanja wao, uwanja ni ule.
Yaani subiri, inafahamika wapi yani kwamba uwanja mechi ya Simba na Yanga imetangazwa sasa utachezwa uwanja fulani? Nani alikuwa anajua hiyo taarifa?
Ndio inafahamika hivyo kikanuni, na kanuni kwa kwamba uwanja nyumbani wa Yanga
Wapi sasa ilikuwa inafahamika? Kikanuni, msimu huu uwanja wa nyumbani wa Yanga ni
bado uwanja ni ule ule Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa, si ndio? Vizuri kabisa. Mechi ngapi za nyumbani Yanga amecheza KMC?
Sasa hizo sasa subiri kwanza.
Kwenye ligi. Sasa ndio hicho anachosema kwamba
Hizo si baada ya uwanja kufunguliwa.
Huwezi ukaucheza Simba na Yanga KMC.
yaani hatuwezi kusema
Na hata na hapana, kwa unakumbuka hata mwaka ligi mfumo nani ulioisha.
hii zungumzo anachezea wapi? Achana na location. Yaani kabla haijachezwa kwenye uwanja huu haijatangazwa na mtu yoyote. Nani katoa hiyo kwamba inachezwa pale? Ratiba imepangwa kwa sababu ratiba inayotoa uwanja utakaochezwa ni TPLB. Ndio issue iko hapo. TPLB ikatoa taarifa lini kuhusu uwanja? TPLB kwamba uwanja umebadilishwa, si ndio?
Tarehe 16.
Na taarifa ya awali kwamba hatuconfirm ni ule. Ilikuwa ndio maana pia kutoka taarifa yote kwamba ni Benjamin Mkapa. Before hiyo kulikuwa taarifa labda kama sipo kwenye kumbukumbu tufahamu. Ila kama kuna taarifa msimu huu zilizotoka kuelekea kwenye mechi hiyo, kwa sababu kisingizio tu cha kuwa uwanja wa nyumbani haimaanishi kwa mazingira sasa ya ligi yetu kwamba tu kwa sababu KMC kasema uwanja wa nyumbani KMC haimaanishi anachezea hapo. Kwa sababu utamsema Tabora. Ndani ya msimu mmoja Simba ishakuwa uwanja mara ngapi
Na
Na ndio maana wakawa
wa nyumbani? Msimu huu Simba imehama uwanja wa nyumbani mara ngapi?
kwa mfano Azam ile game Mzizima Dabi alitakiwa acheze Azam Complex, ila ikahamishwa ikapelekwa Uwanja wa Taifa ndani ya wiki ile ile.
na
Ndani ya wiki ile without complaint.
Without complain,
Kwa mimi ninachotaka kujua ndio maana nikasema tangu mara ya kwanza, mantiki ya Simba ni kujua ili kukataa au kujua tu.
labda kilichowashtua
Yaani wanachohoji ni nini? Yaani kwa sababu mwisho wa siku taarifa itakuwa iseme kwamba la inatakiwa malize kwa kusema bila ufafanuzi hatuchezi, au bila ufafanuzi kuna hiki. Kama kuhoji tu angeweza kuhoji bila kutoa tamko wala barua, kwa sababu pia muda mwingine unaihamisha attention. Kwa namna unaweza kadhani kama unaitoa attention kwenye timu kutafuta kuipeleka sehemu nyingine ili kukam, lakini ndio unazidi kutia watu pressure, especially mashabiki wako wenyewe. Na mbaya zaidi kwenye mpira ndio wakwambia maajabu ya michezo na saikolojia ya binadamu ni kama magic fulani. Mbaya zaidi kwenye mpira ni kwamba emotion ya mashabiki wako inaenda kuathiri pia hali ya wachezaji wako uwanjani. Kuna timu zishafungwa dakika 94 kwa sababu tu ya hali ya mashabiki watu wakachomoa. Na pia kwa sababu ya wachezaji kwa mashabiki wako disappointed, pia watu wakarudisha ushindi. Kwa kinacho kitete cha mshabiki kinamuingia mpaka mchezaji. Hawajuani, hawajawahi kuonana. Lakini ile hali atmosphere uwanjani inajitengeneza na raha ya live sports, ya michezo ya live, watu wako uwanjani. Kwa hiyo usije ukashangaa kwamba hii move inayofanyika sasa hivi watu wakadhani ina faida, kumbe ndio kaja kuwa hasara. Yaani kama vile watu wajaribu kutia moto mafuta kuuongeza, lakini inawezekana mafuta pia kaziba moto vile vile unapokosea kuyatumia.
Kwa hiyo hawa kuhoji sio sahihi, au hawa
Mimi sisema wako within right, wana haki yao, lakini
yani kuto kuelekea, kwa sababu hawajasema bado kwamba hatuchezi, bado hawajasema.
mantiki, naona kwamba mwisho wa siku mantiki yao ni nini? Na ndio hapo utakuja kuona kwa nini mtu kafanya hivi. Ndio swali basic kabisa. Common sense ndio make sense siku zote. Kwa nini Simba kafanya hivi? Swali jepesi kabisa la kwanza. Then akishajua kwa nini, baada hapo wewe gonga kwa nini tu. Mpaka mwisho wa siku unakuja kuona kuna sehemu ikete na kuelekea, kuna watu wanaenda kujiponza wenyewe. Badala na baadhi hivi ukishaanza kuonyesha mazingira haya mapema, ukilinganisha na mazingira ya msimu uliopita, mpaka sasa hivi kuna watu ushawafanya wawe alert, kuna watu ushawashtua. Inaweza kapigwa nginja nginja moja hiyo ambayo ikafanyika au action moja mtu timu ikafanyiwa, watu wakabaki tunalaumiana. Watu tusingefanya yale maamuzi kwa sababu tayari watu washaona, washa experience hii kitu. Na ikapelekea mpaka ligi kuchezwa karibu mwezi wa 7 mwishoni huko, sio wa 8. Unganisha sasa hivi na mechi zilivyokuwa nyingi, ligi pia bado iko vile vile. Kombe la dunia pia sio this year, mwaka huu linafanyika. Ligi yetu kama unavyojua, michuano yetu na sisi tunasimama. Tunasikia nyota yetu wameenda. Nyota yetu wanawakilisha timu, nyota gani babu ambayo ikitoka yetu timu haichezi? Wameondoka watu 10. Kwa hiyo kuna mazingira fulani yanayojitengeneza mapema ambayo si mazuri.
Kwa hiyo kinachoendelea kwenye ligi yetu,
Mbaya. Tulicheka msimu uliopita. Zile stori za chini chini. Oh, kuna mbuzi kwenye basi. Oh, bouncer alikataa. Oh, walipigwa. Hatuchezi.
Ndio maana tukazuia uwanja tusiingie kwa mazoezi.
Watu wakajua masiara. Kesho watu wameenda mpaka watu waliingia hasara kubwa sana. Ile iko miongoni mwa watu, watu wamenyamaza. Machungu yaje mchana machungu na machungu na machungu tena yale. Watu wana hasira safari hii. Najua watu wamenyamaza kimya, mashabiki sio kwamba kila mmoja anaangalia movement. Na hata kwenye mamlaka pia husika. TFF, serikali, wadau, watu wamekaa wanaangalia hawa jamaa wawili. Kama vile kuna wale Walevi wa mtaa wawili wanapigana wenyewe. Watu washawazoea watu wengi, alafu na siku sasa mtaa mzima umenyamaza, yeye mnapigana unasema kwa kimya. Amseta kunguru akilia. Yaani mnapiga mpaka mnaona aibu, mnaachana, alafu mnaanza kuangalia pembeni. Mnatuangalia nini? Sasa mnatuangalia nini? Ndio siku yenu ya nyie kukandwa na mtaa mzima. Si mnakana mnapigana wenyewe. Ukiambiwa achianeni mpaka imefika sehemu, aache bwana, tushawazoea. Sasa kuna hiyo tushawazoea inavukaga kwa sasa zamu yenu. Kwa sababu nyie wawili si mmeshindwa, mnapigana mnaachana. Sasa ni sisi tuonyeshe jinsi ya kupiga. Kwa hiyo inakuja kutokea vitu vya ajabu kwenye mpira kiasi kwamba inakuja kuathiri si tu ligi mpaka taifa kwa ujumla kwenye masuala ya mpira. Inafika sehemu na kuwa mbaya kiasi. Kwa hiyo tukicheka na mara hii, yaani tukichukulia tu kwamba nini tukaposti tukaprint, yaani bila ile way, bila hiyo, this time around litatokea tukio ambalo sidhani kama kuna mtu anaweza kuelewa nini kimetokea, na haina afya. Kama kuna watu wanadhani pia kwenye uongozi labda wa timu husika kwamba tutikise hapa tuone itakapokuwa, haina afya. Michezo ambayo haiendani na timu zinazotajwa na heshima zinazopewa. Yaani ni kama vile bondia, unajua mnamheshimu sana, na unajua bondia unakuja na karakta fulani. Washapita mabondia wengi duniani. Ngumi hazijaanzia kwenye gloves, bare knuckles, hamna gloves, wote wametoka huko mpaka gloves, safety rule kibao. Sio kwamba bondia wewe sasa hivi ambaye unaringia watu, unawafanya unavyotaka mashabiki zako, ndio ukajiona mpya wewe wa kwanza kufanya hivyo kwa maneno mengi, hata uendani na tabia ambazo uendani na kazi na kitu unachokifanya na hadhi unayopewa. Yaani sio wa kwanza, wamepita wengi mno. Wengine walifulia, wengine walikuwa maarufu baada ya kuzeeka. Kina Mohamed Ali alianza hivyo, baadaye wakachange baada ya kuzeeka, baada ya kuchezea na kichapo. Hawataji tu hivi hivi. Kwa hiyo unaweza mkajiona kwamba sisi tufanye hili jambo labda kwa maslahi fulani au kwa kitu fulani, alafu kumbe watu wanavyochukulia nje sio hivyo nyinyi mnavyowaza. Watu wanachukulia kwa karakta nyingine kabisa, ni kuna heshima fulani hivi unapewa. Alafu sasa unafanya ile michezo ndo kumbe huyu mwenzetu. Alafu nafika saa kumbe huyu mdogo wetu. Alafu mbona mdogo wetu usikii? Hebu njoo hapa. Makonzi kwa unavo kutokana na matendo yako mwenyewe. Kwa hizi timu inafika mahali ilivyo unavyochukulia itakuja kuonekana kumbe mna mazoea.
Wanachosha. Kwa hiyo unachotaka kumaanisha kwamba itafika kipindi bodi
Sijui kama bado itafika kipindi hicho wao wenyewe, kwa sababu kanuni zipo. Sio kwamba wao wanaenda tu wanavyojisikia, wana kanuni, wana miongozo yao. Pointi 3, mechi 3, sijui kushuka daraja, sijui vipo vimeandikwa na mazingira ni hayo. Sasa shida ni kwamba mazingira yakishatokea, kuna ile sera ya kunyamazaga wiki na ration ziwe nyingi, yani mchanganyane kwanza, mpigane miluzi mingi, afu ndo anakuja na taarifa kingine kabisa ambako hata mlikuwa mkadhani, mnakuja kusema ala.